Wiki iliyopita tulianza somo la misingi ya kanisa na tukajifunza kwa habari ya msingi wa kwanza wa kanisa hili, tukasema ni upendo. Nakumbuka? Na tukajaribu kuelezea jinsi Roho wa Bwana alivyoweza kututia nguvu na kueleza, lakini tutaendelea leo na msingi wa pili. Msingi wa pili wa kanisa ambao leo tunaendelea nao, kanisa hili liko kwenye msingi wa neno la Kristo. Msingi wa neno la Kristo ama neno la Mungu. Neno la Mungu hapa kwetu sisi, ukiachana kwamba ndio kinachotuongoza Wakristo wote dunia nzima, Wakristo wote wanaongozwa na neno, lakini sio Wakristo wote na makanisa yote yaliyofanya neno kama msingi. Lakini sisi kwetu hapa neno ni msingi. Tofauti yake ni nini? Neno sehemu ya msingi wa kanisa na neno kama kawaida ilivyo Wakristo wote. Makanisa mengine wameweka misingi mingine tofauti, yamkini inaweza kuwa ni misingi tofauti na sisi. Na ndio maana shuhuda zimefanyika mahali hapa kwa dakika chache, na ratiba nyingine za matangazo zimefanyika kwa dakika 5 au 2, kwa sababu matangazo sio msingi wa kanisa hili, ila ni sehemu tu ya ratiba, kwamba katika zile ratiba za kanisa ama ratiba za ibada kutakuwa kuna nyakati ambazo tutakuwa tunatangaziana matangazo, lakini sio msingi. Tunaweza siku hiyo tukasahau matangazo na mtu asishtuke. Tunaweza tukasahau matangazo na isiathiri ibada. Kuna siku tunaweza tukabanwa hapa tukasema leo hatufanyi matangazo, matangazo yaliyopo mkasome kwenye notice board yetu kule nyuma. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa sababu sio msingi. Lakini hatuwezi tukasema kwamba jamani tutafanya vitu vyote lakini kwenye kipengele cha neno kila mmoja akasome Biblia nyumbani. Kwa kwenye ibada ya leo hakutakuwa na neno. Unakuta ni kitu kisichowezekana. Kwa sababu gani? Ni msingi. Ni msingi. Lakini pia tumeona kuna makanisa mengine ambayo ukiangalia katika ratiba za kanisa ama ratiba za ibada utakuta kuna vingine vimepewa kipaumbele kuliko vingine. Kuna kanisa moja nilienda lenyewe hubiri dakika 5. Kinachofuatia hapo ni kutabiriana na kuambia wewe naona hiki, naona hiki, ninaona hiki, shangazi yako anaitwa hivi na hiki na hiki na hiki. Sibezi kwa sababu hata mimi huwa nafanya pia. Kuna wengine huwa nawaita na ninawaambia habari za mambo yao. Lakini kwetu hiyo sio msingi. Kwetu hiyo sio msingi. Msingi kwetu ni neno. Na zipo sababu kadha wa kadha ambazo tutaenda kuzijadili hapa tunapotengeneza msingi wa kanisa na tunapoongelea leo kwamba neno ni msingi wa kanisa letu. Haimaanishi kuna vingine ambavyo havina maana. Vingine vitafanyika lakini sio msingi. Mfano, maombi na maombezi tunafanya hapa. Lakini kanisa letu halijaweka msingi kwenye maombi na maombezi. Kwa sababu maombi na maombezi ni kitu ambacho unakifanya ikiwa kama ni katika huduma transition, ni kitu ambacho kipo tu. Ni kama vile mgonjwa anayeumwa malaria ukampa Panado, sio tiba. Panado inatuliza, inapunguza maumivu yale ya kichwa, hali ya kujisikia homa, inatuliza. Lakini dawa kamili ya malaria unaenda kunywa mseto na madawa mengine yanayojulikana malaria. Yale ukianywa inafikia kipindi hata Panado huhitaji, kwa sababu umekunywa dawa ya malaria. Ndivyo lilivyo neno. Maombezi ni kama Panado.
Lakini utakaposhiba kwenye neno, kuna nyakati huhitaji maombezi. Kwa sababu gani? Unajikuta unaishi maisha ya ushindi kwa sababu ya ule msingi ulioweka. Mahali popote unapoenda, kanisa lolote unaloenda, ukiona hilo kanisa msingi wake ni neno la Mungu, tulia hapo. Mahali popote utakapoenda, ukiona kanisa hilo limebezi kwamba neno ndio linachukua muda mwingi kuliko ratiba nyingine, tulia hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno likiwa ni msingi, linamtengeneza Mkristo awe mshindi kwenye wakati wote wa maisha yake na anapokuwa mahali popote. Na ndio maana maandiko yanasema vitu vingine vyote vitapita, lakini neno litasimama. Kwa hiyo kwa sababu neno ni msingi, kwa sababu neno linasimama kwenye vitu vyote, vyote vinaweza vikawa ni vya muda, lakini neno litasimama. Kwa hiyo tunapotengeneza msingi wa kanisa na tunapojadili kipengele cha neno la Mungu kama msingi wa kanisa, lengo letu ni kumtengeneza mtu ambaye hatingishwi awapo nyumbani, awapo kazini, awapo kanisani, awapo nje ya kanisa, hatingishwi. Kumekuwa kuna watu mahali hapa nimewaambia kwamba, na wanajijua, wewe huwezi kuondoka bila kupewa ruhusa. Kuna wanaoaga kwamba huwezi ondoka bila kuaga, ni utaratibu. Hata unapokuwa nyumbani kwako huwezi ondoka tu, unaondoka unasafiri, lazima una utaratibu wa kuaga majirani, kuaga ndugu na kuaga unaoishi nao. Lakini kwetu hapa ni tofauti. Kuna watu wanaokuja kuaga kwamba baba, nina aga kukuwa nitaenda Mwanza ama nitaenda Iringa ama nitaenda Dodoma. Lakini wapo wengine ambao wenyewe hawaagi tu, kuaga ni kitu cha pili. Wanakuja kuomba ruhusa kwamba je, ninaruhusiwa kuondoka? Hawa watu ni watu wa aina gani? Hawa ni watu ambao wapo kwenye spiritual therapy, wapo kwenye maangalizi ya kiroho. Kuna msingi unatengenezwa ndani yao ili waishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo hawa watu wakija, ni lazima cha kwanza waombe ruhusa kwamba nataka kuondoka, je, unaniruhusu? Kuna mwingine unamwambia saa hizi unaweza kaenda. Kuna mwingine unamwambia no, uruhusiwi kuondoka. Lakini kuna mwingine unamwambia unaenda unakaa siku ngapi? Mwingine sana anakaa siku moja, anambia kwa siku moja nenda, kwa siku mbili nenda, ila kwa wiki hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua katika hali ya uvamizi na changamoto anazopitia kuna msingi unaujenga wa ushindi ndani yake ambao akiondoka kakaa muda mrefu, uvamizi unaenda unapanda mapando mabaya. Sasa huyu mtu unakuta anatengenezewa msingi. Sasa ndivyo ilivyo katika kanisa. Kuna msingi ambao ukiujenga kwa watu wako wakautembea kwenye ule msingi, ndio kanisa lenyewe. Huyu mtu hata akienda mahali popote, kama nimekujenga kwa neno na msingi wa kanisa ni neno na neno limekaa ndani yangu, wewe tayari na uwezo kukwambia nenda mahali hata ukakae mwaka. Ninajua tayari kuna msingi fulani upo ndani yako wa neno ambao hautatingishwa na dhoruba yoyote huko na kwenda. Kwa hiyo tunaangalia neno kama msingi wa kanisa. Sasa kwa haraka haraka tu nataka tuende tujadili tuone hivi kanisa lililojengwa kwenye msingi wa neno kimaandiko, hili kanisa linachukuliwaje? Ndio nataka tuelewe. Kwa sababu hii misingi tunavyoitengeneza, kama wiki iliyopita tuliongelea upendo, tuliongelea kwa undani ili tujue kanisa lina upendo, thamani yake likoje? Kwa nini kanisa liwe na upendo? Kwa nini? Tukagundua mambo mbalimbali ambayo tuliyajadili wiki iliyopita. Na leo nataka tujadili, tujue kabisa kwamba hivi kama kanisa letu limeamua kukaa kwenye msingi wa neno, hili kanisa katika ulimwengu wa roho na maandiko ni kanisa la namna gani? Ni kanisa la namna gani? Ni kanisa la namna gani? Kwa sababu tushaona kuna watu ambao wanakuja kwenye maombezi. Halafu Mungu anakuambia huyu achana naye kumwombea. Mwambie tulia, sikilize neno. Kwa nini? Kwa nini Mungu ametaka ukae usikilize neno? Kwa nini? Kuna misingi ambayo huwa haijengwi kwa maombi na maombezi. Misingi thabiti inajengwa kwa neno. Maombi na maombezi iwe ni kitu kinachokuja baada ya kuwa msingi wake umetulia kwenye neno. Na ndio maana hata tunapoomba maandiko yanatupa maelekezo ya kwamba omba sawasawa na neno la Mungu. Maandiko yanasema mnaomba hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaombaje vibaya? Kuna anayeomba vibaya vipi? Ni nini kinachokufanya uonekane umeomba vibaya? Umeomba kwa sababu gani? Anasema hivi, mnaomba vibaya kwa sababu mnaomba kwa kutimiza tamaa zenu. Je, tamaa zetu sisi ni mbaya kumwomba Mungu? Hivi mimi nataka kuwa na gari, ni tamaa yangu, kwani ni vibaya kumwomba Mungu? Je, mimi nataka kuwa na mke mzuri, tamaa yangu ni kwenda kumwomba Mungu, ni kosa? Issue sio kosa. Ila je, unaomba sawasawa na neno? Ukitoka nje ya neno, hizo ni tamaa zako. Lakini kama unachokiomba kiko ndani ya neno, basi uko sawa, unaomba maombi sawa sawa. To kanisa likijengwa chini ya msingi wa neno, hilo kanisa linakuwa lina maombi yaliyothabiti. Lakini likijengwa nje ya msingi wa neno, unakuta ni kanisa tu ambalo linakaa watu wanaombaomba, wanaomba maombi mepesi mepesi. Kwa sababu gani? Hayana foundation ya neno, hayana msingi wa neno. Na nitakueleza kidogo hapo, sio muda mrefu, ni namna gani kanisa likiwa lina maombi, likiwa lina msingi wa neno, kanisa linachukuliwaje? Nataka tujadili hapo kama mambo kadha wa kadha. La kwanza nataka tuandike hivi kwamba kanisa lililowekwa kwenye msingi wa neno la Mungu ni kanisa ambalo maandiko yanalichukulia kwamba ni kanisa lenye akili. Maandiko yanaeleza kwamba hili kanisa lililojengwa kwenye msingi wa neno linaonekana ni kanisa lenye akili. Kwa nini? Tunaenda kwenye maandiko. Tunafungua katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi. Mafika? Maandiko yanasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kufanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kumbe maandiko yenyewe yanathibitisha kwamba mtu awaye yeyote anayejenga msingi wake kwenye mwamba ni yule ambaye amelisikia neno na kuliishi neno. Yaani kwamba neno ni msingi wa maisha yake. Kama ilivyo mtu ambaye msingi wake ukiwekwa kwenye neno, huyo mtu anafananishwa kama na mtu mwenye akili aliyeijenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua zinakuja, pepo zinavuma, dhoruba inakuja, inapiga ile nyumba, na nyumba imebaki katika hali yake ya mwanzo kwa sababu imejengwa kwenye mwamba. Mwamba ni nini? Mwamba ndio Yesu Kristo. Yesu ni nini? Yesu ni neno. Kwa hiyo kanisa lolote ambalo msingi wake umewekwa kwenye neno, hili kanisa linafananishwa na mtu mwenye akili ama na kanisa lenye akili ambalo upepo utavuma, dhoruba itavuma, mawimbi yatapiga na kanisa litabaki limesimama. Niwaambieni kitu kimoja cha ajabu sana.
Katika kanisa mahali hapa, hekima iwayo yoyote itakayotolewa mahali hapa, itolewe na mtu awaye yoyote. Hekima iwayo yoyote iliyo nje ya neno la Mungu, hiyo hekima kwetu sisi ni batili. Niwapo mimi, awapo kiongozi wangu wa chini, awapo muumini awaye yoyote, akiongea chochote ambacho kwake ni hekima, lakini kiko nje ya msingi wa neno, hiyo hekima ni batili kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu misingi yetu hatujaiwekea kwenye hekima ya kibinadamu, hatujaiwekea kwenye ufundi wa maneno, hatujaiwekea kwenye akili za mtu awaye yote, bali misingi ya kanisa letu tumeiweka kwenye neno. Atakaye kuja kushauri kwa maneno ya mwanadamu, tutamsikiliza, tutaondoka, tutaenda kujadili, tuone kama alichoongea kina make sense. Tutaondoka, tutaenda tutamjadili tena. Lakini atakaye kuja kushauri sawasawa na neno, hatutakuwa na vikao. Tutaliangalia lile neno, tutaangalia ameliweka wapi, basi tutalifanya. Kwa sababu gani? Ni msingi wa neno. Hamna mtu atakaye kuja mahali hapa kuomba ushauri akasema naomba jamani nishauri, tunaomba kama inawezekana mchungaji, tuwe tunakutana watu fulani Jumatatu kwa ajili ya kuomba. Hiyo kitu hamna anayeweza kukuzuia, niwe ni mimi, awe ni mkurugenzi, awe ni katibu wakuu, wawe viongozi wao wote, hawezi wakazuia. Kwanza watalibariki. Kwa sababu gani? Limekaa katika msingi wa neno, ombeni bila kukoma. Jambo lolote litakalokuja kwenye msingi wa neno, jambo hilo litabarikiwa mchana peupe, tena kwa uharaka zaidi. Lakini jambo litakalokuja nje, ama hekima itakayokuja nje ya neno, hiyo kitu itakuwa ni batili. Kwa sababu gani? Sio msingi wetu. Msingi wetu uko kwenye neno la Kristo. Mahali hapa tupo watu wenye akili tofauti, tupo watu wenye mawazo tofauti. Sio jumuiya ya mtu mmoja, ni jumuiya ya watu wengi. Kuna watu huwa wanawekwa pamoja kupitia katiba, na ndio maana mnaona kuna vikundi mbalimbali vinaongozwa kupitia katiba, na hata nchi inaongozwa kupitia katiba ya nchi. Lakini sisi mahali hapa katiba yetu ni neno la Kristo. Chochote tutakachokileta, iwe ni kwangu, iwe ni kwa mkurugenzi, iwe ni kwa katibu mkuu, iwe ni kwa kiongozi yote, kitapimwa kwenye mizani ya neno la Kristo kwanza, kabla halijapimwa kwenye mizani mingine. Litaanza kupimwa kwanza kwamba hili jambo linapinga neno ama liko kwenye neno. Ikiwa jambo lolote limeletwa likapimwa kwenye mzani wa neno, vikabalance, hilo jambo limepita pasipokuwa na shida iwayo yoyote. Kanisa lililoweka kwenye misingi ya neno ni kanisa ambalo lina akili. Katika ulimwengu wa roho ni kanisa ambalo linafanya nini? Kwa sababu kumbe kwenye maandiko kuna wapumbavu pia wapo. Limeandika, nimeandika. Wapo wenye akili na wapo nani? Tena wapumbavu wako wengi tu. Wapumbavu wapo wengi tu. Kama wengine hapa ndio ibada imeisha. Leo mmejifunza nini? Tumeambiwa wapumbavu hapo. Wote sisi baba ni wapumbavu. Sikiliza, ukweli wewe ni mpumbavu. Utakaoondoka na hiyo ni mpumbavu, na ni mmoja wa wapumbavu wengi. Kwa sababu gani? Kama hujaweka, maandiko yanasema hivi, na wale ambao hawajaweka misingi yao kwenye neno wanahesabiwa ni wanyani, ambao pepo zitakuja, sawa sawa, eh? Dhoruba itakuja, itapiga nyumba, itaanguka. Kwa sababu gani? Msingi wake haujawekwa kwenye mwamba, umewekwa kwenye mchanga. Lakini kama sisi ni kanisa ambalo msingi wetu ni neno, angalia, ni ukweli tuna hata hapa tuna prayer line, tuna prayer line mahali hapa au hatuna? Lakini tunaombea watu. Kuna mtu ameshuhudia hapa, alikuwa anaumwa, miguu inafanya hivi, imefanya hivi, saizi ameombewa amepona, si ndivyo? Unajua kinacho ile ni kama Panadol. Ile ni kama uponyaji halisi ni huu ambao tunauachilia neno.
Asiposikia neno yule, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mwezi wa kwanza, wa pili, miguu inarudi. Inarudi vile vile. Kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni Panadol. Kwani Panadol ukinywa si unajisikia uko vizuri kabisa na kichwa kiumi kabisa. Lakini kama usipokunywa mseto, baada ya dakika 20 tena ama baada ya masaa mangapi, kichwa kinaanza kuuma tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu Panadol imeisha nguvu. Maombi na maombezi ni kitu ambacho ni kama Panadol. Ndani ya muda mfupi kinaisha nguvu, lakini neno litasimama. Neno litafanya nini? Ni misingi mingi. Unafika sehemu dakika moja ukiandika hivyo neno, hapa naanza wewe, naona kwamba wewe una yes baba prophesy prophesy, na wewe na wewe na wewe, yes baba prophesy prophesy. Unaondoka, unakuwa na watoto wengi, yani sio watoto wa kiroho, watoto child people, yani wale watoto katika ulimwengu wa roho ambao hawawezi kuhimili vishindo. Akikaa hivi likimtokea na kimbia prophesy baba prophesy. Hata hapo alikuwa anakuja wengi tu. Amekaa kwenye foleni kabisa. Amekaa kwenye foleni. Foleni inatembea ya kuingia, inatembea, anafika kwenye meza anaanza kuongea. Ehe, nikusaidie nini? Nimekuja unitabirie. Ndio kamaliza hivi. Yaani ameshamaliza ya kwake. Anataka kuona wewe unamtabiria sasa. Sasa kwa kuwa umekutana na mimi pia. Na mimi nakutabiria kweli. Kaambia nenda kasome neno sana, kaombe sana, katafakari sana, utashinda. Nimekutabiria, kwa heri. Arudi tena. Arudi. Alivyozoea kwenda kwa mganga kienyeji na kuku, anafika, aenda kupiga ramli, ndio anakuja kwa style hiyo wapi? Kanisani, kwamba tabiri baba, tabiri. Kuna mwingine akaja akamwambia, baba hivi wewe unavyoniangalia unaona nini? Nikamwambia naona kichwa. Sasa nifanyeje? Huyo dada aliondoka amenuna hapo. Amenuna kwa sababu unaniuliza swali ambalo ni ukweli naona vitu kwake katika ulimwengu, lakini approach yako imekuja imenidisturb. Approaching yako haijakaa sawa. Niangalie mimi unaniona nini? Kwa mfano hapo ukiniangalia mimi unaona nini? Unaona nini? Uone hichi? Unaona maiki? Amda anakuja anakuambia unaona nini? Sikiliza, nina uwezo kabisa wa kukaa. Na hata hivi nikiangalia hapa namuona huyu. Naona kabisa. Lakini kwa nini si entertain sana hiyo? Mpaka nione hatarishi ndio nakuita nakwambia kuna hiki na hiki, hebu kaa sawa. Lakini kuna vingine naviona, huyu anaenda kufanikiwa wiki hii. Lakini kwa nini si entertain hiyo? Kwa sababu gani? Sitaki kutengeneza kama uwe ndio msingi. Wa watu anakuja amekaa hivi anasubiri. Anakuja huyu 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 anapita, aya amenipita. Atarudi. Atarudi. Alafu usipomwambia chochote, moyo unaondoka umeumia, umeinama hivi, leo mbona sijatabiriwa chochote? Ni misingi mibovu ya kanisa kusubiria watu watabiriwe. Sikiliza, yani mimi mnaponiona hapa kwenye ishu ya unabii, Mungu amenipa neema ya ajabu. Amenipa neema ya ajabu. Kwa wale waliokujaga kipindi cha mwanzo tunaanza kanisa watakuwa wanaelewa. Nilikuwa napita namwambia mtu kila kitu chake, namwambia. Roho Mtakatifu akanionya, akasema unataka uwe ni kanisa la popcorn ama unataka uwe ni kanisa la nini? Nikamwambia I don't like popcorn church. Kanisa popcorn ile la tok, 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 tok. Alafu dakika mbili unazila zote alafu hata hujashiba. I don't like that. Sitaki mimi popcorn church. Nataka nitengeneze kanisa. Ni kanisa ambalo nikija kuwa mzee, siku Mungu ananiambia umemaliza kazi, huku nyuma nimeacha alama. Lakini kanisa la popcorn, siku ukiondoka na kanisa ndio limegeuzwa kwa mabanda ya kuku. Kwa sababu hakuna anayeweza kulirun. Kwa sababu hakuna msingi. Hakuna. Huwezi ukamwambia basi wewe simama ama wewe simama utusaidie leo kufanya chochote. Hakuna anayeweza kufanya. Kwa sababu kanisa alikuwa na misingi. Cha kwanza, kwa mfano msingi wa upendo usipokuwepo, mchungaji ameondoka huku nyuma vita. Tena sio ameondoka amekufa, ameenda Mwanza tu.
Huku nyuma anaanza kupigana vichwa. Kwa sababu gani? Kuna misingi haijawekwa. Nataka nitengeneze, nikamwambia Mungu nataka nitengeneze misingi kiasi kwamba watoto wangu wanaposhuka pale feri wanatembea hivi. Wanasema huyo mtoto ameamba, huyo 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 huyo. Huyo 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 anaenda, huyo anaenda, huyo anaenda. Akikusimamisha dakika moja, ile kitendo cha kuongea naye 1 minute, anasema nimeshiba, niongoze sala ya toba. Kwa sababu umetengeneza watu kwenye misingi. Ile nyingine sio misingi. Kwa sababu gani? Kuna nyakati unaweza kukuta mtu anatengeneza misingi ya kutabiriana tabiriana. Mtu sio muda wote Mungu huwa anasema na mtu fulani, sio muda wote. Na sio vitu vyote. Na ndio unakuta hapo, kwa sababu umetengeneza misingi, kuna mahali unakosea. Sio vitu ninavyoviona kwako saizi ninaruhusiwa kuviongea. Kuna vingine Mungu ananionyesha ambavyo havitakiwi kuongea, inabidi nivishughulikie. Lakini unakuta wewe umetengeneza kwenye msingi ambao umekaa unataka niongee. Najikuta nashawishika kuongea vitu ambavyo mbingu hazijaniruhusu niseme. That's number one. Number two, unaweza ukaona nimekutengenezea msingi wa kuja kutaka kutabiriwa, ukataka ukawa una demand kubwa, alafu mimi nikajisikia vibaya, nikaanza kuongea vitu ambavyo sio vyenyewe. Mungu naangalia, Mungu hajasema chochote, kumezibwa, hamna taarifa yoyote, lakini kwa sababu yule anasema baba professor, professor, baba professor, professor, basi acha ni professor. I see, you see what you don't see. Unaanza kuongea vitu ambavyo hujafanya nini? Hujaviona. Kwa sababu ni misingi. Lakini kama msingi ni neno, hauhangaiki. Kwa sababu gani? Watu watatulia katika mafundisho. Neno la Kristo halitaki kusaidiwa na mtu. Neno likija kwako lenyewe ni roho. Linajishughulia lenyewe, linajihudumia lenyewe, linakuhudumia lenyewe. Na nakwambia hivi, ukitaka kutulia kwenye ushindi wa kudumu, tulia kwenye mahali penye msingi wa neno la Kristo. Yaani ukija cha kwanza unashibishwa neno mpaka unashiba. Halafu hizo panado ziendelee. Hivi unajuaga mseto ukipewa unapewa na panado juu. Maombi na maombezi iwe ni juu ya mseto. Sio unakuja una malaria unapigwa tu panado. Alafu naambia tuonane tena saa 6 unapigwa tena panado. Wewe unakuwa una malaria miaka 60 unakunywa panado tu. Kwa sababu hakuna mseto. Mseto ni neno la Kristo. Panado ni maombi na maombezi. Ukigeuka ukasema panado ndio dawa, alafu mseto haina haja, umefeli. Utakuwa unakaa na wagonjwa muda wote. Utakuwa unakaa na watu waliokata tamaa muda wote. Utakuwa unakaa na watu wenye shida muda wote, watu wenye hila. Kwa sababu gani? Hawa watu hawajajengwa kwenye misingi ya neno. Kwa nadhania hatuwajui. Kuna wengine wanakujaga hapa. Anakuja hapa. Kuna kipindi nikawa natoa mafuta. Lengo ni jema. Najua nguvu iliyopo kwenye mafuta. Lakini nikakuta speed ya watu inataka inisababishe nitengeneze mafuta iwe kama msingi. Nikastop. Nikafanya nini? Kama kuna mtu ana changamoto sana, naona hiyo anahitaji, huwa namuita, we tuonane ofisini. Akifika ofisini naambia nenda kachukue kikopo. Na mmiminia yale mafuta. Sitaki kitu kinaitwa kuuza. Ukishauza unatengeneza misingi ya biashara kwenye kazi ya Mungu. Siuzi. Nikitamani sana hiyo kitu ikuhudumie, nitakupa bure. Kwa sababu gani? Nitakapotangaza ni msingi unaojenga. Sisemi wanaofanya ni vibaya, sipo kuwaongelea wengine. Ninajenga msingi wa HVC na hapa tupo HVC. Yanayojiri huko ni ya kwao, kila mmoja anajenga msingi wake, kila mmoja na alivyoitwa. Mafuta yanakaa kwenye kale kachupa, takupa utaondoka naye, kwa sababu una serious case. Kale nako kwa msingi ni kama panado. Usipokana kusikiliza neno, utakuwa unahitaji mafuta, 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 mafuta. Tunahitaji kale kakae kama nyumbani unaonaga mtu haumwi lakini ana kidude kile cha panado. Kinaweza kakaa hata mwaka sikinywe. Tunataka hata mafuta nikikupa basi akae hapo hata mwaka usiwatumie. Kwa sababu gani?
Uko mzima. Kwa sababu gani? Upo mzima. Siku ukiumwa ndio unaenda unachukua Panadol unafanya nini? Unakunywa. Lakini sio ndio msingi. Msingi wa kanisa hili ni neno. Very important foundation. Msingi muhimu sana ni neno. I'm telling you. Na nitakwambia kwa nini. Si hilo la kwanza nimekwambia kwamba ni lazima tutakuwa na watu wenye akili. Tunaonekana kama ni watu wenye akili. Ngoja nikupe msingi, nikupe kitu kingine cha kanisa lililo chini ya msingi wa neno linaonekanaje. Ngoja nikupe la pili hapo. Uko tayari? Upo tayari? Kama kanisa limeweka msingi ama kanisa lililoweka msingi katika neno la Mungu linakuwa ni kanisa lenye ushindi na nguvu ya kumshinda adui. Kanisa lililowekwa chini ya msingi wa neno linakuwa ni kanisa lenye ushindi na lenye nguvu ya kumshinda adui. Andika Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Kuna kitu nataka tulione pale kwamba hili kanisa linakuwa katika hali ya ushindi lililoweka misingi yake kwenye neno. Maandiko yanasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa. Akajibu akasema nini? Akajibu akasema nini? Kanisa lililojengwa kwenye misingi ya neno, jaribu likija, kanisa litasemaje? Kanisa litasemaje? Imeandikwa. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Look at this church. Angalia hili kanisa. Angalia hili kanisa. Kanisa ambalo, sikiliza, hatutaachwa kujaribiwa. Majaribu hayana budi kuja. Yatakuja tu. Yatakuja tu. Lakini majaribu yanavyokuja, kuna mwingine hata hayajui kama yalipita. Kwa sababu amejaa neno, amejaa neno, hajui lilipita wakati gani, hajui lilipangua saa gani. Sio majaribu, kila jaribu linalokuja linamuumiza mtu. Kuumia kwa jaribu unalopitia ni tokana na neno. Sasa imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Inakuja tatizo, gonjwa fulani, unasema imeandikwa, sintakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Anakuambia, oh, umejichanganya hapa, katika hao watu watatu kuna mmoja alikuwa na corona. Unaambiwa imeandikwa, tutakula vya kufisha na havitatudhuru kamwe.
Unaambiwa si hapa, si kulikuwa bwana, tunaona kama wewe hali yako kama ni ngumu sana, itakuwaje? Unaambia ni ukweli, hali ni ngumu, lakini nikwambie kitu kimoja, imeandikwa, yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Kinachofuatia adui huwa anafanya hivi. Kuna mambo mawili ambayo yule mama anayeona aliuliza wiki iliyopita wakati watu wameondoka. Akasema mbona inakuwaje, nina swali. Toka unakuja nimeona umeingia na malaika. Halafu ulipofika umesimama kwenye podium, imekuwaje malaika wanainama kwako? Akauliza nina swali moja, wewe na malaika nani mkubwa? Ndio swali aliloniuliza yule. Akasema hivi, kwani wewe na malaika nani mkubwa? Sasa nikasema hili swali ni zuri sana, natamani uliulize nilijibu kwa kanisa. Usije ukasema sasa mimi kwa mchungaji ni mkubwa kuliko malaika, ama imekuwaje? Nikasema hebu njoo. Bahati mbaya leo tena hajaja. Sijui kama amekuja. Hajaja. Nitamani aje aliulize hili swali ili nimjibu. Na jibu lake ndio hili, ya kwamba pale ambapo unamshinda shetani kwamba imeandikwa, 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 kuna nyakati shetani anashindwa. Ukimjibu la kwanza, la pili, la tatu, anashindwa, anakaa mbali, anaondoka kabisa kwako. Kinachofuatia akikaa mbali, tayari malaika wanakuja wanakutumikia. Malaika wanakuja wanafanya nini? Wakikutumikia maana yake nini? Sio kwamba we ni bosi kuliko yeye, lakini wewe unakuwa unatumikiwa. Yaani kipindi unataka kuleta daftari, malaika anakuletea. Unataka kukumbuka kusahau kitu fulani, anakunongoneza. Unataka kwenda mahali pale pana shida, anakuambia no no no, go this way. Unaenda hivi. Anakuambia rudi, unarudi. Wanakutumikia. Yaani kutumika kwake ni kwamba haimaanishi wewe ni bosi kuliko wao, lakini wana attention na wewe, wana special attention na wewe, kwa maana kuna mahali umeheshimika. Nakwambia ukikaa katika msingi wa neno utaheshimika mahali popote uingiapo na utokapo, na katika njia zako zote malaika watakutumikia, watakuzunguka na mnesa. No, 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 no. Don't touch, don't touch, don't touch. Usimshike we, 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 kwa sababu unatumikiwa na malaika. Haiwezi ukaja ukatumikiwa na malaika kabla hujamaliza kumwambia shetani la kwanza imeandikwa, la pili imeandikwa, la tatu imeandikwa. Ukimpiga matatu imeandikwa, anageuza anaondoka. Kipindi anaondoka anapishana na malaika wanaokuja kukutumikia. Na ndivyo ilivyotokea. Yesu alipomwambia imeandikwa ya kwanza, ya pili tap imeandikwa, ya tatu pap imeandikwa, shetani anaondoka. Maandiko yanasema malaika wanakuja kufanya nini? Amepishana na malaika. Yaani shetani anaondoka, malaika wanakuja kumpongeza, wanaanza kumpepea. Wanasema ya ya ya, you did it. Yes, yes, yes. Anaanza kupepea. Unapepewa, unapepewa. Kutumikiwa ni nini? Ushaona kuna joto kali. Joto kali, umebeba daftari. Unachoka sana eh? Alafu ghafla mtu anakuambia chukua ile daftari, anachukua afu ndo anaanza kufanya puk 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 puk. We jasho. Lakini kabla ya kutumikiwa unaandika kuna puk, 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 na muda mwingine unajichanganya. Peni ndio unaifanya hivi alafu oh, unachanganyikiwa changanyikiwa unashindwa. Why? Because no, hamna mtu anayekutumikia. Lakini shetani anakuja ya kwanza, na hii vitu vinatokea. Shetani anaongea kwa sauti ya ndani. Anakuambia usiende kanisani. Kweli, lakini nisiende kanisani bwana. Wacha niende. Bwana atanitia nguvu. Tayari umeshaweka imeandikwa moja. Alafu baadaye tena shetani anakuambia usiende kwa sababu sijana ulikuwepo huko kwenye sherehe ya vijana. Sule usiende, Jumanne utaenda. Nasema lakini ngoja. Hapana. Leo ni siku ya Bwana. Tayari umeandika. Imeandikwa ya pili ushamtandika. Halafu unaenda umeshaanza safari. Alafu anazusha la kuzusha, lakini surudi nyumbani tu. Kuna jambo limetokea, hebu rudi nyumbani ukakae tu nyumbani. Haya mambo haya mchungaji ukimwambia hili lililotokea atakuelewa, atakuelewa. Alafu ndani unasema hapana, sitaweza kuisikia sauti hii. Nitamsikia Bwana na uweza na nguvu zake.
Umeandika ya tatu, ushampiga. Ile kipindi umepiga la tatu, shetani anakuachia. Kipindi shetani anakuachia, malaika wanaanza wanapishana. Wanaambia, twende kanisani, twende baba, twende, twende mama kanisani. Ukifika ukikaa tu, wewe unajiona kama umekaa kwa sababu ukumbuki yale uliyoyaongea na kumshinda shetani, lakini mbingu zinakuona huyu ni mshindi amekaa, zinaanza kukupepea. Ndio yule mama naona sasa, mchungaji, mbona unaingia na malaika na wanakusujudia? Wewe na malaika nani mkubwa? Sikiliza, kuna mahali, kuna vitu ukivifanya mbele za Bwana, Bwana anaachilia malaika wakuhudumie. Wanajokuhudumia wenye macho akichungulia wanaona sasa huyu kwani huyu na huyu nani mkubwa? Ni kwa sababu Bwana ameamuru wakutumikie. Kanisa lililowekwa kwenye msingi wa neno liogope. Liogope. Number 1, huwa halianguki. Halianguki. Halitingishiki. Na anayekuja kulitingisha anaanguka yeye. Alafu lenyewe halianguki. Mzee, ushaonaga mbuyu? Wangapi wanaojua mbuyu? Mnaojua mbuyu eh? Nenda kaanze kuusukuma asubuhi mpaka jioni. Hivi nadhani utahisi kama kuna kitu kinasukuma. Lile mbuyu lile pale. Tena lilivyokuwa likubwa, mahali popote penye limbuyu kubwa ndio anaitaga mbuyuni. Si wapi mbuyuni? Kuna sehemu kama tatu mimi nazijua zinaitwa wapi? Na ukienda kweli mbuyuni kweli, zinga la dude. Yaani nusu ya kanisa hili ndio lishina lile. Nusu. Kuna siku niliona video moja clip, greda linavunjaga mbuyu. Kuna kipindi greda lilienda lilivunja mbuyu, likaenda likavuta likavuta mpaka engine ikalia koko. Mbuyu haujatingishika. Sasa wewe nenda kaanze kuusukuma mbuyu asubuhi mpaka jioni, afu uulize eti mbuyu ulikuwa unasukumwa? Anasema na nani? Mbuyu ndo nakuuliza. Na nani? Yaani hauja feel kama kuna mtu anafanya nini? Anausukuma, kwa unasukuma. Alafu unauza vipi? Umesukumwa? Anaambia na nani? Lini? Leo. Kuna mtu leo amenigusa. Wewe jasho limefanya nini? Limekutoka hadi mbavu zinauma, unaenda kunywa Panadol. Mbuyu hata hauna taarifa kama kuna mtu alikuwa anafanya nini. Ndilo kanisa lililojengwa kwenye neno, msingi wa neno. Kuna watu watakuja watasukuma, afu tunaulizwa, kuna mtu nasikia alikuwa anakusukuma, unauza lini? Saa ngapi? Wapi? Aliyeumia ni aliyesukuma. Ataenda kusukuma mbuyu, atakayeumia kiuno ni yule anayesukuma. Ndio kanisa lililojengwa kwenye neno. Utasema utafanya hiki, utafanya hiki, hatuongei na mtu, hatubishanagi na mtu sisi hapa mahali. Hatujawahi rushiana maneno na mtu yote. Na hatutakuja rushiana na neno na mtu. Hatupigani na hatutakuja pigana na mtu. Never. Kwa sababu gani? Msingi wetu hatujaujenga huko. Msingi wetu tumeujenga kwenye neno. La tatu nataka nikupe. La tatu. Hilo simeliandika la pili. Simeliandika la pili eh? Nataka nikupe la tatu. La tatu. Kanisa lililoweka msingi kwenye neno, ili kanisa linatembea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa lililoweka misingi yake kwenye neno, ili kanisa linatembea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Msingi umekaa kwenye neno. Ni kanisa linalotembea kwenye nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Fungua na mimi katika kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 63. Roho ndiyo itiayo, ehe, mwili haufai, ehe. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena.
Neno la Mungu ni roho. Kwa hiyo unapoweka kanisa kwenye msingi wa neno la Mungu, unasababisha kanisa linatembea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu neno ni roho. Unapofanya watu wale wa kanisa lile watembee kwenye neno, unawapelekea watembee kwenye roho. Hamna mbadala, hamna mbadala. Ukisoma neno lazima Roho wa Bwana atatembea na wewe tu. Hamna namna, hamna namna. Ukisoma neno la Mungu lazima Roho atatembea na wewe tu. Kwa kama unataka kanisa liwe na nguvu za Roho Mtakatifu, kanisa hilo weka msingi wake uwe ni nini? Kanisa weka msingi wake uwe ni nini? Ndio kanisa litatembea kwenye mafunuo, kanisa litatembea kwenye revelations, kanisa litatembea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Utaona ishara na ajabu mahali hapo, utaona watu wakinena kwa lugha, utaona watu wakiambiana maneno mazuri, utaona kwa sababu wanatembea kwenye Roho. Why? Kwa sababu mahali hapo msingi wake uko kwenye neno. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Umeelewa hayo mambo matatu ambayo ni mambo gani yanatokea? Yaani ni kanisa kiroho, kibiblia, kuna mambo gani ambayo maandiko yanamuelezea mtu ama kanisa lililoweka misingi yake kwenye neno? Unashinda. Kuna yule hapa alikuwa anashuhudia hapa, anamwambia kwamba mwenzake alikuwa anamwambia kwamba sema mimi ni nini? Mzima, usiseme mimi naumwa, sema mimi ni nini? Ni mzima. Alichokuwa anafanya pale ni nini? Ni kuruhusu Roho Mtakatifu aoperate ndani ya yule mtu kupitia neno, kwa sababu neno ni roho. Kwa aamue kukiri ili Roho wa Bwana aingie ndani yake amponye. Aliyekuwa anasema hamaanishi ajui kwamba yule anaumwa, anajua anaumwa, lakini hakuna namna zaidi ya kumpeleka mtu katika ulimwengu wa roho. Na anampelekaje katika ulimwengu wa roho? Kwa kumwambia akiri neno. Anapokiri tayari anaingizwa kwenye roho. Anapoingizwa kwenye roho, muujiza unatokea. Maandiko yanasema kwa maana sasa tutembee katika sheria ya dhambi ile iletayo mauti, bali tunatembea katika sheria ile ya roho wa uzima ulio ndani ya Kristo Yesu. Tunatembea kwenye sheria ya roho wa uzima iliyo ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Soma hiyo Warumi 8 inasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa maana ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu, ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umeifikia? Soma kwa nguvu hapo kama umefika. Warumi sura ya 8 nasemaje mstari wa kwanza? Ehe. Kwa hiyo inamaanisha saa hizi hatutembei kwenye sheria ya dhambi na mauti. Tunatembea kwenye sheria ya uzima. Sawa sawa, ule uzima ulio ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Kwa hiyo inamaanisha yule mtu aliyekuwa anamshauri mwenzie kwamba kiri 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 kiri, alikuwa anataka amuingize kwenye sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Kuna mtu amepata muunganiko? Kuna mtu nimemchanganya. Amzaza mchungaji bwana aongelea Kristo Yesu, wakati hapa ameongelea misingi ya neno. Ninapomwongelea Kristo Yesu huwezi ukamtenga na neno. Soma Yohana sura ya kwanza anasemaje? Ehe. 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 Eh. Eh. Ehe. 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 Alikuwa sasa ukiendelea kusoma pale unakuta anayetambulishwa ni nani? Ni neno ambaye ndio Yesu mwenyewe. Sawa sawa eh? Na anasema huyo Yesu ndio alikuwa ni uzima. Yeye ndio nini? Uzima. Lakini hapa juu inasema hapo mwanzo kulikuwa na nani? Naye neno alitoka, naye neno alikuwa ni nani? Anamwongelea nani?
Kwa huwezi ukamtenganisha Yesu na neno. Yesu ndio neno. Kwa unapoweka misingi ya kanisa iwe ni neno, umemuingiza Yesu mzima mzima kwenye hilo kanisa. Ukimweka neno liwe ndio msingi wa kanisa, umeingiza uzima kwenye hilo kanisa mzima mzima. Na ndio maana ukisoma kwenye Yohana 1 inamtambulisha kwamba Yesu ni neno, na huyo neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na huyo neno ndio alikuwa ni nuru ya watu, iling'aa gizani, wala giza alifanya nini? Halikuiweza. Na hiyo nuru ndio ilikuwa uzima wa watu. Ukienda kula kwenye Yohana, kwenye Warumi sura ya 8 inasema sasa basi hakuna adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa maana ile sheria ya dhambi na mauti, ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu imewaweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. You can imagine, unaweza ukaelewa ni kwa namna gani kanisa lililoweka kwenye misingi ya neno linatembea kwenye ushindi wa namna gani. Ni ushindi more than victorious. Ni zaidi ya ushindi. Kwa sababu watu wanatembea kwenye neno. Na natamani sana haya makundi tuliyotengeneza ya watu watano watano yawe ni makundi ambayo yakikaa hivi, mwingine anaongea neno hili, mwingine anaongea neno hili, mwingine anaongea Warumi, mwingine anaongea Wakorinto, mwingine anaongea Waefeso, mwingine anaongea Wathesalonike, mwingine anaongea. Natakani watu wajae neno, watembee kwenye neno. Ndio maana ya makundi. Haya makundi yawe ni challenging, yabebane. Huyu mtu anashindwa kusoma neno, huyu mtu hajaenda shule, hajui kusoma, wamuongelee mpaka liingie. Wasome neno, waongee neno, wasisitazane kwa habari ya neno. Wawe na nyakati zao. Hamna ratiba mtakaopewa pamoja, itakuwa ni ratiba zenu. Ikitokea ni ratiba pamoja itakuwepo, lakini nataka tuone watu wameanza kusoma Luka leo, wamesoma Mathayo leo, wanabebana, mnafuatiliana. Je, unasoma kweli? Je, yani ile kufuatiliana kwa hali ya upendo, kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki mchanga kila siku. Watu wakue kiroho, watu wajawe neno, watu wafurike neno, watu waongee neno, watu waimbe zaburi, tenzi za rohoni zitoke ndani yao, watu waliabudu jina la Bwana, watu watembee kwenye ushindi. Shetani akichungulia hivi anasema tukiingia hapa tumejichanganya. Tukiingia hapa tunafanya nini? Huwa wana mashule yale yaliyoungua. Yale mashule yanayoungua yale. Huwa wanawabana watoto, msiingie kwenye nyumba iliyoanza kuungua. Usiende huko kwenye nyumba iliyoanza kufanya nini? Nilisikitika sana, kuna katoto fulani hivi wakati tunamaliza shule sisi form 4, kenyewe kalikuwa ndo kanaanza form 1. Sasa kale katoto nilikuwa nimekazoea sana. Bweni likaungua, ada iko ndani, sikakaingia, hakakutoka tena. Kameingia kufuata ada, kakapotea kenyewe na ada humo ndani, hakakutoka. Na ndio kalikufa kenyewe peke yake, kwa sababu kaliingia kutafuta ada kwenye nyumba inayowaka moto. Huwa napata picha katika ulimwengu wa roho. Shetani hawezi akaingia kwenye nyumba inayowaka moto, hawezi ingia. Wale watu watano ni kama nyumba inayowaka moto. Shetani akiingia hatoki. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanawaka moto. Ndani kuna kitu kinawaka moto. Ni hatari kuingia mahali ambapo moto unawaka. Ni hatari sana. Ni hatari, na unashauriwa hata wewe usiingie kwenye nyumba ambayo imeanza kuwaka moto. Ukasema acha nikimbilie hapo, labda nitoe kiberiti, sijui nitoe hela fulani ya mtu liwe. Iache iteketee, kwa sababu ukiingia humo utateketea. Mahali panapowaka moto haushauriwi kuingia. Hata ulimwengu wa giza unajua mahali panapowaka moto huwa wanapeana maonyo, hushauriwi kufanya nini? Mahali panapowaka moto hata mapepo huwa yanashauriana kwamba wasifanye nini? Mahali panapowaka. Nataka yale makundi ya watu watano watano yawe yanawaka moto. Mapepo tu yenyewe yashauriane, sio mahali pa kukaa na wala sio mahali pa kuingia, kwa sababu ni panawaka nini? Listen to me. Hii kanisa linaenda kuwa ni kati ya makanisa yaliyofanikiwa sana sana. Moja ya makanisa yaliyofanikiwa sana. Sababu ni moja tu, Misingi tunaenda kuiweka. Hii ndio misingi. Hii ndio misingi. Tunataka tutengeneze misingi ya kanisa letu iwe ni neno, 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 neno. Tutatembea kwenye nguvu ya neno. Adui akija anaambiwa tu ime, akichomoza huko anaambiwa ime, akitokezea huko anaambiwa ime. Anasema basi bwana. Akiondoka nini kinafuata? Wanakuja. Nani ameelewa somo la leo? Simama kwa miguu yako.